Pamoja na pongezi hizo, sasa nichukue nafasi hii kuishauri TAMISEMI. Kama walivyosema wenzangu kwenye taarifa yetu, tumesema matatizo yote ambayo yanatokea katika halmashauri zetu, sababu kubwa ambayo inasababisha ni mifumo yetu ya ndani kutokuwa imara. Kwa hiyo mfumo wa udhibiti wa ndani inabidi iimarishwe. Tunapozungumzia mfumo wa udhibiti wa ndani, tunaangalia kitengo cha ukaguzi, tunaangalia kamati za ukaguzi za wilaya, tunaangalia matumizi ya tehama katika ukaguaji au ufungaji wa hesabu, tunaangalia kuwepo kwa sera ya viashiria hatarishi, tunaangalia vile vile kuwa na fraud assessment. Kwa hayo yakizingatiwa, tutapunguza sana ubadhirifu ambao unatokea katika halmashauri yetu. Sasa ukiangalia, ukisoma agizo la 12 la Local Authority Financial Memorandum, kuna agizo kabisa limetolewa pale kwamba kila halmashauri lazima kuwe na kitengo cha ndani. Changamoto iliyopo kwenye kitengo chetu cha ukaguzi wa ndani ni kukosekana kwa rasilimali fedha na rasilimali watu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama tulivyopendekeza kwenye kamati yetu, TAMISEMI na kwa kushirikiana na mkaguzi mkuu ambaye yupo Wizara ya Fedha, Internal Auditor General, basi waimarishe kitengo hiki. Huko nyuma kulikuwa na jitihada za makusudi, TAMISEMI walikuwa wanahangaika na vitendea kazi, lakini na Internal Auditor General ambaye yupo ofisi ya Wizara ya Fedha na Mipango alikuwa anatoa mafunzo kwa wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo tunaiomba serikali sasa kurejesha yale mafunzo ili wakaguzi wetu waweze kuwa na ujuzi waweza kwa kuweza kufanya kazi zao. Lakini si hivyo tu, ripoti hii inaonyesha wazi kwamba kuna uchache. Ikama inasema kila halmashauri kuwe na wakaguzi wasiopungua 4, lakini halmashauri nyingi ambazo zilikuja mbele ya kamati zina mkaguzi wa ndani mmoja au wawili. Kwa hiyo wanashindwa kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kama tulivyopendekeza kwenye ripoti yetu kwamba serikali ichukue jitihada za makusudi kuomba kibali cha jumla ili wakaguzi wa ndani waweze kuajiriwa na wasambaze kwenye halmashauri kwa ajili ya kuimarisha kitengo hiki cha ukaguzi wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la kamati za ukaguzi. Ukisoma agizo la 13 la Local Authority Financial Memorandum inazitaka halmashauri kuwa na kamati za ukaguzi na mwenyekiti atoke nje ya ile taasisi. Lakini hapa kinachoendelea ni tofauti. Halmashauri nyingi ambazo zimekuja kwenye mahojiano, wakuu wa idara au watendaji wa halmashauri ndio walikuwa wenye viti wa hizo kamati, na kinyume cha na mwongozo ambao umetolewa na wizara na kinyume na agizo hili hapa. Kwa hiyo naomba TAMISEMI kusimamia kwa karibu ili halmashauri zote zipate wenye viti wa kamati za ukaguzi ambao wanatoka nje ya taasisi ili kuimarisha kamati hizi ziweze kutimiza majukumu yake. Mheshimiwa.